Why do we engage in spiritual warfare? Wacha niseme mambo kadhaa hapa. Kwa nini tunaingiaga mambo ya spiritual warfare? Because our God is a fighter. Maana Mungu wetu ni Mungu wa vita. Exodus chapter 15 verse 3. Mungu ni wa vita. Halafu kama Mungu ni wa kupigana na hatutamuona hapa mwalimu akipigana, lazima kuwe kuna watu wataingiwa na spirit yake ya kupigana. There must a fighter in your family. Mungu anatafuta mtu kwa family ambaye ataingiwa na hiyo mori. Because kama kile mnataka Mungu awape, already kimeshikwa na adui. Bible inasema in the book of Matthew chapter 11 verse 12, from the days of John the Baptist, our victory, the kingdom, our success, everything in this life requires battle. Kutoka wa John Mbatizaji, ufalme wa Bwana unapatikana kwa kung'ang'ana, and the has been forcefully advancing, and the forceful men hold it. Forceful men. Forceful men. Hakuna kitu kita. Mi naomba tuwe this group of people. People are forcing things to happen. Nilikuwa nimekalia farada ya kichinjio 29. Nimekalia farada hapo ninasikiza Mungu. Namuuliza sasa nitafanya aje, umeniita? Sijui vile unatumikiangwa na sasa nimekosa njia. Unaniambia niende na zile nguvu niko nazo. What am I going to do? A voice came upon nikasema, things don't just happen. Things are forced to happen. Force it. Go and serve me. That's how Mountain of Peace was started. Nothing was there. Na hakuna kitu kimepeanwa kwa sahani. Sema amen. Everything you see here imezaliwa kwa kupigana. Hallelujah. Now we are not relenting. We know who we are, we believe he is a faithful God. Lazima tuwe na victory after victory. Hallelujah. Favor after favor. We are rising, we are not falling back. So I encourage you, my sister and my brother, kubali kuwa mtu wa vita sababu our God is a God of war. Exodus chapter 15 verse 3. Mungu tangu zamani huwa anapigana vita. Psalms 144 verse 1 verse 2. Because of time, nasema kwa sababu ya time. Yeah, the Lord is a warrior. The Lord is his. Yeah. Sasa umekaa hapa sina shida. Kama alisema tuteseke hivi, hakuna shida. Nani alikwambia? Nani alikwambia ujikuje hapo? Unajikujia nani? Urekojira u? Urethuna wetereire u? Unangoja nani? Your uncle. Bwana asifiwe. Na sasa nimekusomea kwamba yetu ya siku ya leo si kama ya kina David. You have the history ya kina David. Yetu ni kupigana na maombi. We fight through prayers, through righteousness. Maana huwezi pigana vita vya kiroho kuwa mwenye dhambi. Through holiness. Lazima ukae na utakatifu. Through sacrifices. Sacrifice of time. Wewe niambia kuna vile utashinda vita za kiroho na kanisa unakujaga Sunday saa 4 na saa 6 umezinzia. Kutoka hapo tutakuona hapa Sunday saa 4. It cannot work. Sacrifice of time. Unauliza maombi mimi nasikiaga wageni wakiniuliza maombi ni ya lini pastor? Ni mgeni. Namwambia ni Tuesday na Monday. Napata mgeni amekuja. Kuna mshirika hata ameandikiwa na hakuji. Mgeni anauliza maombi ni ya lini? Mshirika hata ameandikiwa na hafanye. Mshirika alitangaziwa hapa, ameandikiwa na message, amewekewa kwa WhatsApp, iko kwa Facebook na hakuji. You don't come. Yaani unaachilia tu nayo kuligwa tatandikwa na Mungu atabaki akiwa Bwana. Sema amen. He is a man of war. Anataka atafute wengine wa kupigana. Hii dunia tunainyang'anyana kwa mikono ya shetani. Yeye alirushwa hapa. Revelation chapter 12 verse 10. Ole wenu mnakaa duniani, mstaki wenu ameachiliwa. Lakini walishinda kwa ushuhuda na damu. Walishinda. Kwa hiyo lazima kuwe na ushindi. Walishinda. Haisemi ya kwamba walikaa, lakini walishinda kwa sasa Psalms 144. Weka Psalms 144. Maana ni Mungu wa vita. Lazima atufundishe. Sacrifice zinatutetea. Ni madhabihu tunatoa. Wengine baba zetu hawakutoa chochote kwa Mungu. Ona vile wamema wako. Hawana kadalili kokote ka utukufu.
Angalia familia zote hazikutumikia Mungu, hata kama walikuwa multimillionaire. Waangalie vile wamemalizia, waligongwa mwisho. Inasema David praise the Lord my rock who trace. Tusome pamoja, simsome. Ngai ũrĩa ũrutaga kara. Wanasema namna gani? Who trace my hand for war and my nini, my fingers for any. Anakufundisha, yani Mungu huwa anafundisha vile tu tuna. Mimi niendaga gym, mimi niendaga kufundishwa kupigana na tactics na Devi Mohamed Deif waga Muislamu ex-army, alikuwa anatutrain kupigana for self defense. Hawezi pigana kama hujatrainiwa. Kwanza alikuwa anatuambia usipigane kama mwanamke. Unajua training haunaga kupembelezwa, wanawake wanapiganaga hivi na wamefunga macho. Tukaambiwa lazima kwanza ukipigana ufungue nini? Macho. Number 2, you know you understand your opponent and you know the weak point. Don't just usiguse, usiugonge tu. Unapotafuta na ujue kubalance upate nguvu. Anatuambia kama ni wa kilo 60 ugawane 30 30. Kati unafanya kugawana ita kwa mtu mmoja kwa kudhaa gudi ya kudhaa na kilo 30. Kama mtu ni wa kilo 8 anakuoga gumi ya 40. Pa. Na hagogi huku. Anagoga mahali. Utafute hapa, ka, akiinama haikuja hivi na unagoga na hapa unapasua. Naitwa uppercut, naitwa kidefu. Na unaweka miguu vizuri, si kupigana miguu ikiwa hivi. Unapigana vizuri, unapigana vizuri, unakaa vizuri, unakaa vizuri, unaenda mbele, unasonga hivi, rekazuka. Hata kiroho kuna hivyo. Zada zada mahatarababozi kakakaka reka zaka. Una engage, unaangusha minara, unaangusha ngome, unafuja mierezi ya miaka 500, unaangusha madhabahu zilichinjiwa wanadamu, unazizima chini, unachomoka na familia, unachomoka na watu wenu, unachomoka na huduma. Huduma tu si kusema haleluya, si kujua tu Bible, si sauti kubwa. Ni vita, ni kuchomoka na ushindi. Sema amen. Hallelujah. You are not a pastor because unajua the whole Bible. No. You don't become a preacher because you know that is no Bible. Naambianga watu ya kwamba hata tunaendaga Bible school. Bible school does not produce a preacher. It produces a scholar. Mtu muthomu mambo ya Biblia. So asimake error. Na anaweza simama mbele za watu aongee, watu wajue mtu huyu anajua nini anaongea. Katika Zaburi ujue Zaburi za Daudi, za Solomon, za Kora na za wale watu wengine. Lakini unasikia mtu akisema ya kwamba tusomee Zaburi ya naita ya Daudi. Daudi anasema mtu ambaye amesoma Biblia anasema huyo huyo amepotea. Hiyo sio Zaburi ya Daudi. That we go to school to be scholars. But the ministries are birthed. Sema amen. Hallelujah. Amina. Unaweza kuwa hujui Bible lakini uko na huduma kali. Amen. You know how to fight the battle. Maana the kingdom of God imesema the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but demonstration of power. Ama ninaongea mambo mazito. Anayenifundisha nini? Who trains my hand for war and my fingers for. Sasa wale mko kwa battle, baadaye sema pastor, mimi nikosa kuja kanisa kwa nini? Unajua niko na vita mingi. Soma Psalm 144. Ndũthiĩ thukuru ũgathome kũrũa. Tulikalia mawe and we are still here. Kwa hivyo usicheza uka madhabahu hata akona mkeka ya kupigia magoti, anakona kiburi. We, nilipokupigia magoti kwa mchanga you are not there. Wacha nipigie magoti kwa mkeka. Ni nini wewe? Yeah, mimi nilikuwa nafanya huduma Murang'a. Hakuna mshirika nimefika saa 2. Napiga magoti saa 2:30, naamuka saa 5:30.
Napata magoti imezama ndani, maana madhabahu ya mchanga imeingia. Nimetoa jasho hapa, ni matope. Ni matope. Unaomba saa 2, saa 3, saa 4, 4 hours. Praying, praying, praying. Na hujui ni mpaka lini. Hujui ni when. Si ati Sunday watu watakuja. Hakuna mtu anakuja. Na pia next month watakuja, na si ati December watakuja, hata next year hawakuji. Mungu alikuwa ananifundisha nini? Kupigana vita. So kuna mambo ikinitokeza mimi na nilisoma kitabu. Nikimuthia guthoma ũhoro wa Bible, ni mambo ikiongea najua hiyo mambo ninaijua. Mtu hawezi akakudanganya maana kama umesomeshwa Biblia. Sema amen. Anifundishaye nini? Vita. Kwa nini Mungu anakuita? Kwa sababu wengine boma yenu kusipopatikana Jack Chan wa kiroho, mtateseka miaka ingine 200. No nginya Gideon urutwo bara. Na wakati wa training unagongwa, unalia na unaambiwa nyamaza. Tulikuwa tunafanyishwa 180. Unapelekwa, unapelekwa, unaambiwa wewe acha. Na anakufanya mguu pa na pasuka. Unafanyishwa hivi, unasimama hapo masaa kadhaa. Unaenda toa machozi tu. Ambiwa squat through the jab. Na sababu unataka kuwa mpiganaji, unaamua sasa lazima hizi vitu unasikia. Yaani zimenisaidia sasa hizi mimi hata nisinanga shida, sababu hata nikisquat nitakaa hapa. Wengine watu walikaa zikakaa hivi hivi, utamuokota hapa. I was trained for self defense. So spiritually lazima ufundishwe. Na watu wengi hutoroka training. Kuna mwanajeshi utapata naye hapa. Kwa nini umekuwa nimeingia kule kwa wanajeshi nikatoka. Lazima siku ya kuingia na siku inaitagwa ya pass out. Uliza jirani yako, ulichomoka lini kwa jeshi? Wanatrainiwa wapi Kenya? Eldoret. Ukiona mtu wenu ameenda training ya jeshi, already sahau yeye. Kwanza anatolewa umutu. Anatandikwa, anatolewa kufikiria kama wewe. Hii mambo ya kusema sina chakula, sina kwa kulala, inatolewa. He can survive anywhere, hata mahali kuna wanyama. Hiyo ndio stage ya kwanza kutolewa. Kwa Mungu kuko hivyo. Mimi nimetolewa uraia, mimi si raia. Mimi kuna vitu wasinisubii, chakula, kukosa pesa. Mimi hizo si vitu za kunisubua. Kutwarikanirie tena na Ngai. Number 2, mimi siwezi kadauti Mungu. Number 3, aliniondolea kutegemea watu. Sasa mimi kuna vitu nimetolewa. Mimi siwezi tegemea watu. Number 3, 4, siwezi katrust watu. Mimi I don't hawezi kutrust. I love you but I don't trust you. Hizo ni vitu unatolewa. Si ati ni kupenda, ni andũ magaguconora. Unafanywa vitu na watu, Mungu anakuambia never trust men but love men. Trust si yangu, ni wata prove trust kwangu. Nitakuja kuwafundisha hapa royalty. Leader hanaga trust kwa followers. Ni followers they give trust. Nituraiguithania. Uhuru na Ruto, nani walimnyima trust? Si ni wafuasi? Halafu hata uwe na pesa mingi, trust si yako. Ni wafuasi wanakutrust. You love them. Do you trust me? Sasa it is you give trust to me. Ni niwe na confidence. Ina Deli. I trust mama wa Deli. It does not come from me, it come from you. Hiyo ni training nimepitia. Kuna pastor hawajapita hiyo. Vile watu waliacha kanisa, hata mimi nitaiacha. Kwani watu walikuita? Lazima uachwe. Lazima uende jangwani. Sema amen. Hiyo nilikaa miaka 3 Murang'a. Kwa nini Mungu kuja mwagira ukaniki? Si hamuko umeitwa, ilikuwa kiganjo yangu. Mungu kuna vitu anakutoa. Mtu akipelekwa kutrainiwa, nayo umekuja hapa kanisani, kuna vitu unapitia. Mungu hana shida na wewe, kuna vitu anakutoa Gideon. Maana lazima ufike kiwango uko tofauti na brother zako na watu wenu.
Haufikiri kama wao, hutendi kama wao, hauongei kama wao. Hata ukiwa katikati yao, wanajua kuna lugha hawezi ongea ukiwa hapo. You are a man of faith. You are a woman of faith. They know that. So wanajua kwamba fulani akiwa hapa, msilete mambo haiwezekani. Huyo. Okay. Tunaelewana hapo? Bwana asifiwe. Nitwanyita kana nitũrahĩtania. Mnanielewa? Number 2. God wants us to know him through the victories. God wants us to know him through the victories. Hakuna vile utajua Mungu kama hakuna ushindi umepata. Unaingia kwa vita, unapigana. Watu wanaona umeisha. Watu wanasema gai na hii maombi yao na iwasaidiagi. Na vile wanashidaga kanisani. Unaona ukifika hiyo level ya kuambiwa vile unaobanga Mungu akusaidie, vile mnashidaga mkitoa hapa, sio Mungu akusaidie, mnashidaga kanisani, ujue ya kwamba already kile kiko mbele zako. There are testimonies waiting for you. Hakuna vile utajua Mungu kama hujapitia kwa vita. Sema amen. Ili ya kwamba ukiwa na victory, zile victory zitatokea baada. Unajua kuna vita zingine nimepigana, kama si kuwa na Mungu singeshinda. Sema amen. So kuna vile nimemjua, si kwa sababu ya Bible, kupitia zile vita nimepigana nikatoboa. Ugai amen. Sema amen. Brethren, when you lose a battle, you lose your trust to God. The more unapoteza vita, the more hauamini Mungu. Amen. Na ni upigane mpaka ushinde. Ili ukishinda utakuwa na testimony. Ukisoma Samueli wa kwanza 17, Daudi ni mtu wa kilo 33, 17 years of age. Jamaa kamepigana tangu akiwa kadogo. Saulo anakaambia ukienda kupigana vaa hizi nguo za chuma. Anamwambia I am not used to this. Sijazoea maguo ya chuma. Alimuuliza halafu na nimeua simba na nimeua nini? Duba. So David had a confidence with God through the victories. Ndakuhoera vile vita unapitia, usiondoke kwa vita. Maana the more you lose battles, the more your trust to God goes down. Number 2, hakuna watu wataamini wewe uko na Mungu kama unapotezaga vita. People trust men who know how to fight battles and they came out victorious. Watu huwa wanafuata watu wako na testimony za kushinda, sio kulialia. Wapendwa, hata mnikumbuke. In fact mimi hata vile naonaga sasa ati tuende kanisa ya wapi tuende mimi niliambiwa kesho usikuje kanisa hapa, enda kanisa ya Murang'a. Hivyo na hauna kazi, wewe ni mtu ambaye unabebea watu mizigo. Unachinja kuku unalipwa tu bob, na umeambiwa kesho usikuje, enda. And I thank God for that bishop. Ngai amũtũrie muoyo. Sema amen. Sababu huyo mtu alinifundisha kutegemea Mungu. Na ananiambia we uko na Mungu. Na hanipei kitu, naambia you have God. Namwambia mimi sitaki kuwa pastor, naambia wale wanatumiwangwa na Mungu wanafanya makubwa, wanakaa kama wewe. Kwanza umechelewa. May God bless that mzee. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Hajawahi nishughulikia hata that bob. Aliniambia enda. Naachilia roho ya vita katika juu ya mtu katika jina la Yesu. You cannot lose another battle. Umepoteza vita mingi, but from today tunachora. Hebu chora laini mbele, sema kutoka leo nimechora laini hapa. Hakuna vita ingine nitapoteza. Please, and in your life, wacha kuona shetani, muone Mungu. Huyu shetani mwingi mnamuona kila mahali, shaitani, shaitani. Are you the worshiper? Kila kitu shaitani, kila kitu vita. Ametuambia, amefundisha mikono vita. Sema amen. Na Mungu alijua ulikuja hapo ukiwa na madeni na madepression na disco. Alijua wewe ndio umequalify. Matthew 11:28, kujeni kwangu. Na ameelezea wale tu wako na mizigo mizito na imewalemea. Hiyo ndio CV. Hao ndio Mungu anataka kutumia. Mimi nilikuja kwa Mungu nikiwa siwezi jinunulia nguo, nikiwa siendagi Gicagi na ni hapa Murang'a. Hapa sikuwa naenda nyumbani. Siwezi, utapata aje 200 ya kwenda? Anasema mkuje kwangu wale mumebeba mizigo na mumereme, and I'll give you rest. Then from there I'll take my yoke. Anachukua nira yako, unachukua yake. Si tunataka Mungu achukue yetu, si tujisebie.
Kama kuku. Unajua kuku peke yake haibebagi mzigo. Hata ukiwekea bairo, kuku inafanyaga hivi. Na anasema mlete mizigo mizito nami niwapee mzigo wangu. Na mzigo wangu ni mwepesi. Sema amen. Mjifundishe na mimi. Sasa namba 3, kile kinafanyaga Mungu atupeleke kwa spiritual warfare. Kwa sababu gani? We wage spiritual warfare to guarantee our maturity. We wage spiritual warfare to guarantee our maturity. Yani spiritual vita huwa zina produce maturity. Ukiwa mtu tu atu vita tudogo tudogo tu, eh? Sorry to say, my son yule wa mwisho ni mkubwa, ako sijui 13 years ama 12 hapo. Akiwa kila dakika akiguzwa mpaka na katoto ni kulia, nitamupembeleza ama nitamchapa? Nitamuuliza aje, unalia kama nini? I am expecting maturity from him. Tunaendaga vita for God to guarantee maturity in us. Sema amen. Tunasemanga na wanarika, responsibility is the mother of maturity. At the age you are, train yourself to be responsible in your church. Sema amen. Train yourself in giving tithe as a youth. Train yourself to be supporting the project of the church. So zile vita mingi tunapitia, si ati vita hizo tunapigananga tukiwa peke yetu. Biblia inasema, and our weapon are not carnal, they are mighty in God. They are mighty in God. So huwa zina guarantee maturity. Kuna kiwango unafika Mungu anakutegemea, anasema ah, huyo ninamjua. Hamkumbuki kitabu ya Ayubu? Mungu aliuliza Shetani namna gani? Umenionea mtumishi wangu nani? Yaani God trusted Job. Lakini kuna watu wengine Mungu hawezi akakutegemea. Kufungiwa tu kanyumba, sijui kudungwa na kisu. Ni kama nimerushiwa mishale ya mashetani pastor nikumbuke. Sasa kile mambo madogo. Kuna mama amepita hapa kazini vile ameniangalia ni kama ako na majini. Umeiona wapi? Pastor, hizi kokolichi za kwangu zinashikana ine ine. Zimeoana, zinapeana mimba. Chana kokolichi ziongezeke. Kwa na ihoni. Unajua hizi panya pastor zimenona. Ni kwako kuko na chakula? Ama kuna kichaka hapo karibu? Nunua paka. Unajua kuna vita tunaweza kaa hapa kupigana za mede. Sijui kale kapaka kale kapanya kaliniangalia nikaona kanakaa kama ni kama kamutu kama. Unatige ngano isio. Sisi tunataka kuchukua miji. We are fighting to take cities. Wewe unaniambia mambo ya mede na paka na panya. Si amani yako hapa atakupea paka. Amenipea bili na kwangu hakuna panya. Mtu alilaka akaniambia pastor, hizo tibia si afio, hizo sio panya za kawaida. Kamwambia ni za kawaida. Kila kitu nataka kunionyesha. Me, I'm not a devil worshipper. Me, I worship Jesus. Bila mnaniangalia kama mnanichukia. Raise your bar. Kuna kitu nitasema tu with a lot of meekness. Niliona kalikuwa kana advertise Guinness. Kalikuwa kanasema if you want to be the boss, raise the bar. Kamutu kanainuliwa juu. There is a level Mungu hata kuamini. Lazima upigane mpaka Mungu aseme, kwa nini huyo mtume aliniamini nita host mkutano peke yangu? Level of mature. This is not about age or physical appearance. Mtu huyo anaamini huyo mtu vile namjua is a fighter. Hata kubalia vitu vianguke. May God give you grace to become a fighter. Mungu anaweza kuamini. Kuna watu hii kanisa Mungu hawezi kuaminia milioni. You cannot survive na milioni na Yesu asurvive. Yeah, kuna mtu ana Mungu anasema huyu ili afike mbinguni, wacha tu achezee hapo ngiri 17, ngiri 12. Kulipa nyumba, chakula, kurudi hapo hiyo kiwango. Sababu itamsumbua mpaka kuhama kanisa. Kuhama kanisa hata kushindwa tithe nitatoa wapi? Na maswali pastor, sasa mtu anafaa kutoa tithe yote ama ni kwanza utoe, mtoanishe pastor. Unafaa utoanishe kwa una hizo lugha, you are not mature. Wengine wata backslide. Tulipoteza watu wengi. Tu anaanguka, unapatana na dada mwingine na huko. Amevaa, nilipatana na dada mwingine pale toto amevaa shati. Ile shati iko na hii kama hii shati yangu tu. Unaona tu hiyo ni sede tu. Sede iko hapo.
Na anakwambia Bwana asifiwe, unasema mpaka unasema gai gai gai. Si dunia ipasuke limeze. Sababu vile ameweka mguu hivi. Nini unaona? Tuongee ukweli. Nini utaona? Tuongee ukweli. Eti thende. Na anaambia, na sio naambia watu watasalimia pastor wangu. Kuna watu wengine hamjui vita vya kiroho. So zile vita zingine unapitia si ati ni wewe unapigwa, ni kuprepare kuelewa. Ili ukipatana na watu wanapitia mambo fulani, utajua kile vile utapigana. Amen. Bwana asifiwe. Mimi wakati Mungu alikuwa ananitrain, alikuwa kwanza ananitrain na mifano. Sikuwa najua kuombea watu. Mimi nimetolewa kanisani nikiwa tu mpendwa anaongoza fellowship. Kumbe nimeiva kitabu na mimi sijui, nimepelekwa nimefanywa pastor. Mimi sijui kuombea watu, mimi najua kuhubiria watu tu. Nawaambia wakwenda wakaombea na pastor kanisani. Sasa nimepelekwa mahali watu wananiletea mahitaji. So God was training me. Ndio wakati mmoja ukaletwa mama ametoa mimba na amekufa. Mungu ananifundisha jinsi ya kubuild, kupigana. Nikagusa. Sasa ni lazima Mungu angebuild kitu ya kuomba, nione miujiza inaweza kafanyika through my hand. Mimi sikuwa nimesikia sauti ya Mungu mbele, lakini hapo nasikia sauti inaniambia mwambieni, mwambie wamchukue apelekwe hospitali awekwe chupa tatu za maji. Mimi nasema tu mchukueni, akosana nimemwombea aende hospitali, chupa ya tatu ataamuka. Nikurutwo ilipoisha ya tatu aliamuka, kijiji mzima ilipiga duru, tumeletewa nabii kwa kijiji. Kanisa ikajaa watu. Alisema chupa ni ngapi?
Tatu.